Wapenzi watazamaji, ni sabato nyingine ninawaalika kuweza kusikiliza mahubiri ya leo kwenye mada ama kwenye kichwa mguso wa ajabu. Lakini kabla ya kuendelea, na tuweze kupata ombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako takatifu. Asante kwa nchi yetu, asante kwa sababu umetupa neema asubuhi hii kuweza kupata mahubiri haya. Hata mahubiri mengine yanayoendelea makanisani na mengine yanayoendelea manyumbani, pamoja na haya yanayoendelea dao. Baba, uwe pamoja nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Leo tunaweza kupata somo la kipekee, mguso wa ajabu. Na ningependa tuende moja kwa moja katika kitabu cha Luka 8, aya yake ni ya 40 mpaka tutasoma mpaka 48, lakini tutasoma vipengele vipengele tu pole pole. Ninaanza na 40 mpaka 44. Luka ni 8:40. Inasema, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Jairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana wa pekee. Umri wake umepata miaka 12, naye alikuwa akienda makutano wakamsonga. 43. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimika na mali zake zote na kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Akaenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, mara hiyo damu ya kwake kukakoma. Biblia inatuambia kwamba Yesu akiwa anasafiri na mkutano, mtu mmoja mkuu wa sinagogi, jina lake ni Jairo, akamjia akamwambia kwamba atelemke upesi, maana mtoto wake alikuwa katika hatari ya kufa, alikuwa katika hatari ya kuangamia. Lakini katika kuteremka kule, makutano walikuwa wakimfuata. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba kuna watu wengi katika wakati wa Yesu, hata wakati huu wa leo, wanaomfuata Yesu, wanaoandamana na Yesu, lakini hawapokei mguso wowote. Hawaguzwi popote, hawapokei chochote, bali wanamfuata Yesu tu. Na tunaambiwa kwamba mtu huyo alimsihi Yesu akamwambia kwamba binti yangu yuko katika kufa na ni mtoto wa umri wa miaka 12, njoo ukamponye. Na Yesu huyu, kwa sababu alikuwa amepata mwaliko wa pekee, watu hawa wote waliokuwa wakimsonga-songa Yesu, wakimfinyafinya Yesu, wakimsumbua-sumbua wale umati, walikuwa wanamfuata bila kujua wanamfuata kwa hali gani. Kwa hivyo hawa watu hawakuwa na haja na Yesu. Wengine walimfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na mafundisho tu mazuri. Kwa lugha ya Kimombo tungesema he was a charismatic leader or a charismatic preacher. Kuna wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu katika ule umati kwa sababu Yesu alikuwa anaweza kufanya miujiza, wakashiba mikate, hata wakasaza na wakapeleka nyumbani, waseme angalau hata mimi nimekuja na kipande cha Yesu, cha mkate wa Yesu. Kuna wale ambao walimfuata tu Yesu kwa sababu baada ya kumfuata Yesu walikuwa wanashuhudia miujiza wa kwanza, first eye witness wa miujiza wa Yesu. Mtu angesema, ingelikuwa ni wakati wa leo, mtu angepiga selfie akasema Yesu manenos, miracle happening right now. Yaani kuna watu ambao wangepiga picha na Yesu aseme nilikuweko akifanya miujiza. Huyo mtu alikuwa kiwete, aliona alitembea kabisa. Huyo mtu alikuwa kipofu, aliona na hii macho kabisa, mimi mwenyewe nilishuhudia. Yaani kuna watu walifuata Yesu katika kila sababu, walikuwa na kila sababu ya kumfuata Yesu. Mstari wa 43, baada ya Yesu kusafiri akitaka kuelekea nyumbani kwa Jairo, mtu mmoja, mwanamke mmoja ambaye hajatajwa jina. Si kwa bahati mbaya kwamba hajatajwa jina, lakini Mungu ana sababu ili mwanamke huyu ambaye hajatajwa jina, inaweza kuwa ni mimi, inaweza ni kuwa ni wewe. Mwanamke huyu alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12, akazunguka kwa waganga, akazunguka matibabu bila kupata jawabu. Kumaanisha nini? Kumaanisha huyu mwanamke alikuwa na mali kuanzia mwanzo, akawa ametumia mali zake zote asipate manafuu. Akawa ameuza kila kitu, kama alikuwa na mashamba, alikuwa na nyumba, alikuwa na plot, alikuwa na magari, akauza yote kusudi apate kuponywa, lakini hakupata kuponywa. Ninajua kwamba wanawake wanapopitia katika shida ya kutokwa na damu takriban siku 5 wanapata shida kubwa, lakini huyu alipitia shida ya kutokwa na damu muda wa miaka 12 bila kupata jawabu. Na mstari wa 44 anasema huyu mwanamke alikuja kwa nyuma akaguza pindo. Pindo ni ile sehemu ya mwisho, sehemu ya mwisho ya mavazi pale chini ni pindo la vazi. Akaguza pindo la vazi, na wakati alipoguza tu hivi akapona. Ijapokuwa Daktari Luka hajatupatia ile hadithi kinagaubaga, labda tutasafiri moja kwa moja tuende kitabu cha Marko 5 tukianza na aya 25 mpaka 30. Utapata historia hiyo imerudiwa pale na mwalimu mmoja anaitwa Mark ama Mark John, amerudia kwa ufasaha sana. Anasema mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa kwa mikono ya matibabu wengi. Ingelikuwa labda hapa Kenya tungesema ameenda Moi Referral, ameenda Kijabe, ameenda Nairobi Women's Hospital, ameenda Aga Khan, ameenda Nairobi yote, amezunguka mahospitali yote. Tungesema hata ameenda India, ameenda China, lakini ameshindikana, hajawahi pona. Mstari wa 26 inasema na kuteswa mengi na mikono ya matabibu wengi na kugharimika na vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaguza vazi lake. Maana alisema, sikiza hapo sana, Marko anasema maana alisema, nikiguza ama nikiaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, na akafahamu mwilini ya kwamba amepata kupona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake ya kwamba nguvu zimemtoka, akageuka nyuma na akauliza mkutano akasema, nani ameguza mavazi yangu? Luka hakutueleza vile Marko anatueleza ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na wazo akija. Kwa hivyo alikuwa na wazo akija akisema, nitakapoguza tu vazi lake nitapona. Kwa hivyo alienda na kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake ya kwamba nitafanya jambo na Yesu anifanyie jambo, nikiliguza tu pindo la vazi lake nitapona. Unapata huyu mwanamke, kuna mambo hapa yanajitokeza. Ilikuwa ni sharti mama huyu, mwanamke huyu, mama huyu ambaye hajatajwa jina, aende na kitu kimoja kinaitwa imani. Kwa imani tu amwendee huyu Yesu. Yesu alikuwa ameguzwa na watu wengi sana, alikuwa amesongwa ama kufinywa finya na watu wengi sana. Ilhali huyu mwanamke yeye hakutaka kuwa katika umati ambao ulikumguza Yesu. Alikuja tu kwa nyuma na akaamua, nikimguza Yesu tu. Wacha nikupe taarifa kidogo. Katika kitabu cha mambo ya Walawi, mwanamke yote aliyekuwa akitokwa na damu hangeruhusiwa, moja, kwenda katika umati wa watu wa Mungu; mbili, kwenda kwa umati wa watu wa kawaida; tatu, ilibidi atengwe kwa siku za kutengwa kwake. Na kama ni anayetokwa na damu, angetengwa mpaka siku ile kuhani atahakikisha ameshapona. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ametupwa, mtu ambaye ametemwa, mtu ambaye hakutakikana kwenda kuungana na watu. Lakini punde tu alipokuja kwa nyuma nyuma na kumguza Yesu. Yesu kwanza, usisahau, alikuwa anaenda nyumbani kwa Jairo kabla ya kukutana na mama huyu, na hajamkuta huyu mama mbele mbele. Mama amemvisia, amemkujia kinyume nyume, akamguza kwa nyuma. Haijalishi Yesu leo hii ako busy akienda kubariki watu dunia nzima kivipi. Haijalishi ni nani ama ni nani anamsumbua Yesu na maombi sasa hivi. Lakini utakapokuja na kitu kimoja kinaitwa imani, ukikuja na imani umguze Yesu hata kama ni kwa nyuma, haijalishi umefanya dhambi kiasi gani. Hatujaambiwa mama huyu alikuwa ni Mkristo, hatujaambiwa mama huyu alikuwa ni mmojawapo wa watu ambao walikuwa wameheshimika katika hekalu, lakini tunapoambiwa ni alikuwa anatokwa na damu, huenda hata ni dhambi zake zilimfanya atokwe na damu, huenda hata ni makosa fulani katika jamii alifanya, ama makosa ya kiafya alifanya, haijulikani. Lakini kitu kinachotuonyesha ni ijalishi tabia ya huyu mama kilichokuwa kikimsumbua, lakini alipokuja na kumguza Yesu kwa mguso wa imani, maisha yake yalibadilika. Kitabu hicho cha Luka 8 nikiendelea mstari wa 45. Luka hiyo 8 nikiendelea 45 inasema hivi: Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, mkutano wanakuzunguka na kukusonga. Yani imagine, Petro hata yeye anashangaa, sisi tayari tumefinyana, ni umati, ni crowd, ni halaiki ya watu, tumefinyana tukiwa karibu na Yesu, tumemfinya, tunamsonga songa Yesu, tunamfinya, na Yesu anauliza nani ameniguza? Jesus, are you really normal? Yesu, unataka kusema ya kwamba wakati wote tumekufinya hapa, tukikusikiliza, tukiandamana, tukienda kwa nyumba ya Jairo, kwani huoni kwamba tumekuguza? Yesu hakuwa anamaanisha guzo la kawaida. Kuna watu sasa hivi wengi wanaomba, kuna watu wengi Yesu wanamuita Yesu, lakini kama haujamguza Yesu kwa imani, Yesu hawezi katisha safari yake. Yesu alipokuwa akienda nyumbani kwa Jairo, ilibidi akatishe safari ya kwenda kuokoa mtu ambaye alikuwa hali ya maututi, kusudi tu ya mama mmoja ambaye alikuwa rejected. Haijalishi katika jamii umetengwa kiasi gani, haijalishi katika familia yako ama nchi yako, ama labda uko kwa quarantine na unasikia habari hii, haijalishi umetengwa kiasi gani, lakini muda unapoguza upindo wa Yesu kwa imani, leo hii maisha yako yatabadilika. Kuna wale ambao wanasema maisha yangu yameharibika, mimi hata nimetembea, nimejaribu kuhongana, nimejaribu kupeleka CV zangu, nimejaribu kutumia Godfather, sijawahi pata kazi. Leo hii tukata uamuzi wa imani, useme nikienda kwa Yesu nifanye hiki, hiki kitafanyika. Yule mama alisema nikiguza nitapona. Na kweli aliguza akapona, hata kabla Yesu hajamwangalia, hata kabla Yesu hajaongea chochote. Unaenda kubarikiwa na kazi. Kuna wale ambao wamejaribu kutafuta namna nyingine, labda ya mchumba, labda ya kuzaa mtoto, haujaona njia yoyote, lakini Yesu ana wito leo siku hii. Unapoenda kwake kwa mguso wa imani unapona. Biblia unapoendelea kusoma pale kuanzia 46 na 7 pale mpaka 48, utagundua kwamba Biblia inasema katika Luka 8, huyu mwanamke baada ya Yesu kuuliza ya kwamba ni nani ameniguza, ilibidi mama atoke kikweli kweli, maana alikuwa anajua kwamba kama watu wote wamemfinya Yesu, hakuna hata mmoja ameitikia. Inamaanisha my prayer is answered, jibu langu nimelishalipokea. Wewe ambao umekuwa ukisumbuka na mambo mengi, umekuwa ukitaabika na mambo mengi ambayo yamekufunga, haijalishi ni mwaka moja, haijalishi ni miaka 5, haijalishi ni miaka 12 hata 38. Yesu huyu aliyemuokoa mwanamke huyu akahairisha ya safari ya kwenda kumuokoa yule mtoto wa Jairo. Unapata hadithi pale katika Biblia inasema ya kwamba yule mama baada ya kupona, taarifa inafikia Yesu ya kusema mtoto wa Jairo amekufa. Ijapokuwa alimfufua, lakini alikuwa amechelewa kwa upande mwingine. Haijalishi ya kwamba unataka Yesu akufanyie nini. Watu wengi wamekuwa wakiomba, usiseme wengi wameomba na hawajajibiwa. Hiyo ni wakati wao wa Jairo. Lakini wakati wako wewe mama, wakati wako wewe kijana, wakati wako wewe mzee ama mtoto unayenitazama, wakati wako ni sasa, sio baadaye. Jairo itakuwa ni baadaye kufufuliwa kwake, lakini wewe unayetaabika, guza Yesu kwa mguso wa pekee na hakika utapona. Umesumbuka, watoto wako wanasumbuka, usiwe na hofu. Yesu anaamua kukusaidia leo. Ningependa kuomba na wewe pamoja na wale ambao wametuma request zao, wale ambao wamesema tuombee nchi yetu, tuombe kwa ajili ya area hii yetu ya nyumbani, kaunti zetu, tuombe kwa ajili ya walio mtandaoni, na wale ambao wameomba tuombe kwa ajili ya magonjwa haya, na wale ambao wanasema tuombe familia zao. Ningependa kwa imani taja kitu ambacho Mungu unataka akufanyie sasa hivi unapomguza kwa imani katika maombi haya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu tunapokuguza unaweza kupostpone mambo mengine ukatubariki sasa hivi. Kwa ajili ya hawa walio wagonjwa, Yesu, na kuguza uweze kuleta uponyaji juu yao wanapoamini ya kwamba wamepona. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakapone sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wale ambao wamefungwa na minyororo ya shetani, hawaoni mafanikio, hawaoni usalama katika familia, hawaoni usalama katika changamoto wanazozipitia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wafungue sasa hivi katika minyororo ya shetani, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanalia kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba usalama, tunaomba uponyaji, utuguze Yesu. Tunapokuguza kwa imani, uponye nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaong'eng'ana hata Baba na kupata kazi nzuri, kupata wachumba wazuri, kupata Baba watoto, Mungu wangu, kwa jina la Yesu Kristo wakawajalie masaa ya mchana. Utukuzwe, uhimidiwe, kwa maana umetenda. Tunashukuru na kupokea hayo kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.